Haijapuuza hofu ya ujio wa itikadi kali za dini katika msitu wa Shakahola, huku ikisema kuwa ipo tayari kukabiliana na visa hivyo iwapo vitarejea. Wizara ya Usalama ikiwarai Wakenya kutokuwa na hofu yoyote, kwani haitakuwa rahisi vifo vya halaiki kama vilivyoshuhudiwa kurejea nchini. Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amevunja kimya chake siku chache baada ya wingu la wasiwasi kugubika kaunti ya Kilifi kufuatia hofu kuwa huenda mauaji ya halaiki katika ardhi ya Chakama imerejea. Murkomen akisema serikali iko macho na kuwa kisa kilichoshuhudiwa miaka 2 iliyopita kamwe haitatekelezwa tena.
So if people go and hide in a small corner somewhere, it's not very easy to find out where that person is, because people are living their life. The police do not police every citizen every day. But at the magnitude of Shakahola, I don't think anything like that will happen again.
Baada ya mili zaidi ya 400 kufukuliwa katika msitu wa Shakahola mwaka huu wa 2023, kamati maalum katika bunge la Seneti ilichapisha ripoti hii ya kurasa 175. Ila kuna baadhi ya wanaharakati ambao wamepuliza kipenga na kuashiria kuwa baadhi ya mapendekezo katika ripoti hii yangali kutekelezwa.
We don't understand why the government does not move. They have not even given us a report. They have, from the Shakahola one, they bar the civil society, the media from seeking the truth. Why is it they're hiding? What is it that they're hiding?
We are very firm as a government. We have made sure that everything that was proposed in the report and the lapses that happened are sorted. That's why you saw as soon as the first case of radicalization was seen, we dealt with it immediately.
Baadhi ya mapendekezo hayo ni pamoja na uchunguzi wa vifo vya zaidi ya watu 400 kutoka kanisa la Good News International linaloongozwa na mhubiri tata Paul Mackenzie na kubuniwa kwa sheria maalum itakayoongoza na kupiga msasa vikundi vya kidini kupitia msajili wa vyama vya kijamii.
Remember this religion. You can't even know that radicalization until you see queer behavior. Otherwise, people are going to some church here all the time. Okay, somebody is coming to preach. Everybody has freedom of religion and so forth. It's until you see the next step where people are fasting to starve and or something like that. So it's a very complex issue. It's not just something that happens at once. And it's worse when it happens in a place like Chagama. Do you know Chagama Ranch is how many acres? It's 150,000 acres.
Siku ya Jumapili wiki hii, maafisa wa usalama waliokoa watu wanne na kuanza uchunguzi kwa vifo tata vya watu watatu wanaodaiwa kuaga kutokana na kushiriki katika dini potovu katika kijiji cha Binzaro, kaunti ya Kilifi, kilomita chache tu na msitu wa Shakahola. Elizabeth Atieno, TV47.